بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika silsila ya tafsiri yetu ya juzu ya 30, tukiwa katika Suratul Humaza. Suratul Humaza ni sura iliyoteremka Maka, ni sura yenye aya 9, na sura yenyewe wanavyoni wasema waqad tahaddathat anil ladhina yaibuna nnas. Hii sura yazungumza kuhusu wale ambao wanawaaibisha watu, wanawatia watu aibu. Wayakuluna a'radhahum, na kula heshima zao, bitwani walintiqasi walisdirai, kwa kuwalani na kuwateremsha vyeo na kuwadharau. Wabisukhriyati walistihzai, yote kwa maana ya shere, kuwafanyia sukhria vile vile kuwafanyia istihzai. Hii sura yazungumza hao. Fi'li sufahai, ambaye haya ni matendo ya masafihi. Haya yaliyotajwa na sura ni matendo ya masafihi. Kama dhammati alladhina yashtaghiluna bijam'i al-amwal, kama ambavyo sura imewalani na kuwakashifu wale ambao wanajishughulisha tu na kukusanya mali, wa takdisi tharawati, na kuweka hazina ya utajiri wao ni kuweka mahazina tu. Kaannahum mukhalladuna fi hadhihi alhayat, kama kwamba wao watakaa milele katika maisha haya. Yadhunnuna lifarati juhlihim, wanadhani kwa ujahili wao wa kupita kiasi, wa kathrati ghaflatihim, na wingi wa kughafilika kwao, anna almala, kwamba mali, sayukhliduhum fi dunya, yatawaweka wao milele katika nini? Katika dunia. Hii sura inazungumza hivi. Wa khatamat, kisha hii sura ikakhatimisha, kwa maana ikamaliza, bidhikri aqibati haulai tuasai wal ashqiya, kwa kutaja mwisho wa waovu hawa. Manake at-tuasai wal ashqiyai yote ni atfu tafsir. Ikakhatimisha kwa kutaja mwisho wa waovu hawa, haithu yadkhuluna an-nara, kwa namna ambavyo wataingia motoni, la takhmudu abadan, hawatapata utulivu kabisa. Tuhatimu almujrimin, moto huu utawamaliza na kuwasagasaga wale waovu.
Waman yulqa fiha min albashar, na atakayetupwa ndani ya moto katika wanadamu. Lianna alhutamata narun saqar, kwa sababu hutama ni moto mkali sana. Huu ni ufupisho wa madakhali ya sura hii walivyozungumza wanavyoni. Hii sura imeteremka kwa sababu gani? Wanavyoni watuambia wasababu nuzuli hadhihi sura, na sababu ya kuteremka sura hii. Qala almufassirun, wanavyoni wa tafsiri wasema nazalati suratu fil Akhnas ibn Shariq, hii sura imeteremka kumuhusu huyu Akhnas ibn Shariq. Alikuwaje mtu? Liannahu kana kathira alwaqi'ati fi nnas, alikuwa anakuaibisha watu kwa kiasi kikubwa sana. Yani huyu bwana alikuwa ni mtu wa kupenda mno kuaibisha watu. Yalmizuhum, anawasengenya wao, wayaibuhum, na kuwatia wao aibu, mukbilina wa mudbirina, watu wakimuelekea na watu wakimpa mgongo. Yani alikuwa ni mtu wa kupenda kukashifu watu sana. Lakini mwenye Lubabu Nuquli fi asbabi nuzul, hata asbabu nuzul ya An-Naisaburi mbali ya Jalaluddin Suyuti yasema qila fi Umayya ibn Khalaf, pia kumesemwa kwamba hii sura imeteremka kwa sababu ya Umayya bin Khalaf. Waqila fil Walid ibn al-Mughira, pia imeteremka kuhusu Walid ibn al-Mughira. Lakini je, tuseme imeteremka kuhusu nani kwenye wote hao? Asema wal hukmu amun, hukmu ni am, ni yenye kuenea, inawalenga wote hawa, kwa sababu kila mmoja wake tuna mifano katika vitabu vya Kiislamu vilivyozungumza ya kuweza kuungika mkono kwamba hii sura imeshuka kwa sababu ya hawa. Wal hukmu amun, hukmu imeenea. Kwa nini? Kwa sababu qaidatun muqarraratun fi ilmi al-usul, kaida ambayo yakaririwa kwenye usulul fiqh ni kwamba al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Siku zote mazingatio kwa umumi lafdhi ni lile temko kuenea na hukmu kuenea, si kwa kuhusika sababu. Lao tungelichukua dini yetu ya kuwa kila aya kila sura iwe ya muhusu ambaye imekuwa sababu ya kuteremshwa sura hiyo ama sababu ya kuteremshwa aya hiyo, ingekuwa hivi sasa tunavyozungumza aliyestahiki kupigwa mawe arrajm ingekuwa ni ule ule ambao ilishuka sababu. Ingekuwa mwenye kuwa na mke ama mke mwenye kuwa na mume wa kazini, ingekuwa hakuna cha kupigwa mawe tena, kwa kuwa hukmu yaangalia kuhusika sababu. Lakini sivyo. Sababu ikiwa ni mtu fulani, basi ile hukmu itaenea kwa kila mwenye kutenda tendo la kufanana na ule fulani. Sasa ile hukmu aliyochukuliwa yule ambaye ni sababu ya kuteremka aya ama hadithi kuteremka aya, basi itamhukumu kila mwenye mfano wa tabia hiyo. Ndiyo hukmu ikawa am, si khas. Sasa hawa wametajwa ni wengi, kwa hivyo Suratul Humaza itakuwa ya wahusu wote hao. Haya, qala al-Qurtubi fi tafsirihi, Qurtubi kasema katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami al-Quran juzu ya 20 safha 183. Ar-Razi fi tafsiri Tafsiru Ar-Razi pia kataja hivyo hivyo. Wat-Tabari fi tafsirihi Jami' al-Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran juzu ya 30 safha 189. Sasa Mungu asema wailul likulli humazatin lumaza. Kwenye aya 9 leo tutaitafsiri aya moja tu ya kwanza, wailul likulli humazatin lumaza. Tafsiri yake ni adhabu kali itawathubutikia kila mwenye kuramba kishogo. Hii lugha maarufu, kila mwenye kuramba kishogo, msengenyaji, Mwenye kuwaibisha watu na kuwakashifu watu na kuwashiria watu kwa macho na kwa nyusi, kwa sababu kusengenya kuna kumsengenya mtu kutumia ulimi, au sivyo? Na kuna kumsengenya mtu kutumia ramz, ishara, na kuna kusengenya kutumia hata macho yako, alaysa kadhalik? Sasa wote wanaingia katika waidi kali hii iliyotajwa katika hii sura. Wa fi hadhihi sura, katika sura hii yabtadiu Allahu subhanahu wa ta'ala, anaanza Mwenyezi Mungu aliyetakasika, aliyetukuka, aliye wa juu, bikalimati wail. Sikiliza vizuri, ameanza kwa kilima cha wail kwa kusemaje? Wailul likulli, wa hiya kalimatu waidin, hiki ni kilima cha onyo. Ei, kwa maana annaha tadullu ala thubuti waidin, chajulisha kuthubutu onyo, liman itasafa bihadhihi sifati, kwa yoyote mwenye kusifika na sifa hizi. Mwenye kurambaramba watu vishogo ni kinaya cha kusengenya kwa kushiria ama kwa kutumia kope zako, mafhum, ama kutumia ulimi wako kwa vitendo na kwa maneno, kwenye kutofautisha vilima viwili, alhumaza wallumaza, na alwailu alhalaku waladhabu. Wanavyona wasema alwail ni maangamivu na adhabu. Walwail wanavyona wasema ni masdarun la fi'la lahu min lafdhihi, hii ni masdar ambayo haina fiili kwenye temko lake. Masdar ni jina la tatu kwenye kulisurufu temko katika kaida za lugha ya Kiarabu. Mafhumu? Amepiga, anapiga kipigo, hiyo huitwa masdar. Mafhumu? Sasa sema hii alwail ni masdar isiyokuwa na fi'li kwenye tamko lake. Haya yamesemwa na Abdullahi ibn Abdurrahman bin Salih al-Bassam katika kitabu chake Taisirul Allam Sharh Umdat al-Ahkam, juzu ya kwanza safha ya 10, hadith namba 3. Mafhum? Kisha akasema Badruddin al-Aini rahimahullah katika kitabu chake Umdatul Qari kasemaje? Wailun min almasadir allati la af'ala laha, ni katika masadir ambayo hayana fi'li. Wa hiya kalimatu adhabin, hiki ni kilima cha adhabu, wa halakin, na ni kilima cha maangamivu. Wafassara ba'dhu alulama, baadhi ya wanavyoni wametafsiri bimaana alhuzni wal asafi, hii wailu kwa maana ya huzuni, wal asaf bimaana ya huzuni. Wailun wakatafsiri kwa maana ya huzuni. Kisha wanavyoni watuambia wakhtalafa alulamau fi maanaha, maana yake haya wail wakakhtalifiana wanavyoni. Sikiliza wanavyoni walivyosema. Faminhum man qala, miongoni mwa wanavyoni kuna waliosema huwa wadun fi jahannam, hii wail ni jangwa motoni, ni jangwa motoni. Jamani, si kivanda motoni, nini? Jangwa motoni. Ina maana hicho kisima cha moto ni upeo wa ito, au si? Maana jangwa ndani ya moto, tena waambiwa hiyo ni section fulani ya watu fulani, jangwa. Alaysa kadhalik? Na kuna sehemu tofauti tofauti, darakati tofauti tofauti, ya kila daraka wahusika wake wa ovu lenyewe linalostahiki adhabu. Sasa katika wanavyoni kuna waliosema wailun ni wadun fi jahannam, wa minhum man qala ghaira dhalika, kuna wengine waliosema yasiyokuwa hayo. Lakini waljamiu muttafiqun, wote wameafikiana ala annaha kalimatu waidin, kwamba hii wail ni kilima cha onyo, wa takhwifin, na ni kilima cha kukhofisha, wa tahdidin, na kilima cha kutumia ukali kwa wale wenye kutumiliwa ukali kwa yale madhambi ambayo yastahiki kilima hiki. Kwa hivyo alwail liladhab, yasimama kwa maana ya adhabu. Al-Asma'i asema Wailun litaqbihi ala almukhatabi fi'luhu, hii wail ni ya kukejeli yule mwenye kuzungumzwa kwa kitendo chake. Wail. Na Arraghibu al-Asfahani fi mufradati alfadhi alquran asema wailun qubuhun wa qad tustamalu bimaana tahassur. Qubuhun ni kilima cha kejeli, qubuhun, na huenda kikatumiwa kwa maana ya majuto, mtu kujuta, atahassur. Kisha kwenye alwailu, Waislamu wasikilizaji, kuna na alwaihu. Hii ni wailun, kuna na waihun. Alwailu, alwaihu. Alwaihu litarahumi, ni la huruma, ni temko hili linalosimama kwenye atarahum. Isitoshe kuna na alwaisu, kwa hivyo ni alwailu, alwaihu, alwaisu. Walwaisu lilistisghar, ni kufanya yani kana kumshusha mtu daraja, istisghar, kufanya kitu kidogo. Wama amma ma warada fi jahannam, sikia kisha wanavyona sema, ama ile kauli iliyopatikana katika jahannam, falam yurad annahu maanahu fi lugha, haikupatikana kwamba ndio maana yake kilugha. Wa innama arada man qala Allahu dhalika fi, lakini amekusudia yule ambaye Allah amesema hilo kumhusu. Faqad istahaqqa maqarran minan nar, mtu huyo amestahiki matulio motoni, na hayo matulio motoni ikaja taabiri ya hiyo. Wa aktharu ahli lugha, lakini wengi katika watu wa lugha, ala anna alwaila kalimatu adhabin, wa tafsiri wail ni kilima cha adhabu, walwaiha kalimatu rahma, na waihi ni kilima cha rehma. Vilima viwili hivyo tumevipata tafsiri yake kwa mujibu wa aya ya kwanza kwenye Suratul Humaza. Asema Al-Yazidiyu, sikia huyu Yazidi asemaje? Yazidi asema huma bimaanan wahid, alwailu walwaihu kwa maana mamoja. Taqulu, waweza kusema wailun lizaidin wa waihun lizaidin, na yote ikawa adhabu kali na maangamivu ya kwa Zaid, adhabu kali kwa maangamivu, hizo hizo waihu na wailun ikaja kwa tafsiri moja. Kisha sema walaka antansibahuma, waweza kuzichia fataha biidhmari fi'lin, kwa kuiweka dhamiri fi'li, kaannaka qulta alzamahu Allahu wailan au waiha, Mungu amenlazimisha wail ambao ni maangamivu au waihan ambao ni maangamivu, kwa walo tafsiri kwa maana moja vilima vote viwili. Ndiko kusurufu kwa Bukhari unavyoona sema watasarrufu al-Bukhari, kule kusurufu kwa Bukhari hivi vilma yaqtadhi, inaleta hukmu annahu ala madhhabi al-Yazidi. Bukhari ameandama madhhabu ya nani? Ya al-Yazidi fi dhalika. Fa innahu, hakika yake Bukhari dhakara fi baadhi al-ahadith, ametaja katika baadhi ya hadithi fil bab, kwenye mlango, ma warada bilafdhi wailin faqat, yalopatikana kuhusu temko la wail peke yake. Wama warada bilafdhi waihin faqat, pia kazungumza kwa yanayopatikana kuhusu tamko la waihi peke yake. Wama waqa'a taraddudu fihima, na yalopatikana taraddudi kati ya yote mawili, kama laenda kwenye maana haya ama lende kwa maana haya. Kusurufu kwa Bukhari kwenye sahihi yake. Ad-Daudi naye sasa akasema wailun wa waihun wa waisun, hivyo vilma vitatu, kalimatun taquluha al-arabu inda dhambi, vote ni vilma Waarabu huvisema wakati wa kutukana, wakati wa kulani, wakati wa kukashifu. Qal, akasema hivi Ad-Daudi, waihun ma'khudhun min alhuzni, waih imechukuliwa kutokamana na huzuni. Wa waisun ma'khudhun min al-asa, wal asa huwa alhuznu. Kwa hivyo zote utazikuta zinakuja kwa atfu tafsiri, ikhwata al-iman. Na Ibnu Arafa akasema alwailu alhuznu ni huzuni, inama akhadhahu min anna ad-duaa bilwail. Huyu bwana Ibnu Arafa Amelichukua temko hili kwa kuwa dua, maombi ya wail, ukimwombea mtu maangamivu, inama yakunu inda alhuzni, mara nyingi huwa ni wakati wa huzuni. Ibn Tini akasema bi anna ahla lugha, kwa sababu watu wa lugha, inama qalu wailun kalimatun tuqalu inda alhuzni, ni kilma kinachosemwa wakati wa huzuni. Haya ni baadhi tu kwenye mengi kwa kuleta tofauti ama kilivyotafsiriwa hiki kilma alwail mpaka kupatikana na alwaihu na alwais. Waislamu watukufu, kilma hiki cha waili katika Qur'ani tukufu kimetajwa katika Suratul Jathia aya ya 7 aliposema Mwenyezi Mungu, wailun likulli affakin athim, adhabu na maangamivu imshukie kila mzushi mwenye dhambi, mzushi wa kuzusha katika dini hii, athim, mwenye madhambi. Jathia 7. Angalia wailun. Wa fi surati Al-Humaza, hii sura tunaitafsiri kwenye aya ya kwanza, wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali imshukie kila msengenyaji mwenye kula watu vishogo. Alaysa kadhalik? Katika Suratul Mursalat mwaona mambo yalivyo. Katika Suratul Mursalat ikataja mara 10. Mafhum? Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Hebu angalie Suratul Mursalat, ukisoma kila aya ukisoma hatima yake wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Ashuf, tutoe mfano mmoja tu. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bilmujrimin. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali na maangamivu iwashukie wale wenye kukadhibisha. Khalas. Humaza, wailun likulli humaza. Humaza alhamazu, ndiyo huyo kwenye humaza kuna alhamazu. Man huwa alhammaz? Alladhi yaghtabu nnasa, ambaye asengenya watu. Wayat'anu fi a'radhi, hukashifu hishma za watu tu, huvunda hishma za watu tu. Huyo ndio alhammaz. Na ujenzi wake temko hili humaza, binauhu ala wazni fuala. Kwa hivyo ikiwa imekuja kwa wazni fuala, shuf humaza fuala, si wazni wake, yadullu ala al-i'tiyadi, hili lajulisha mazoea, yani mtu kuzoea kukashifu, ni mtu ambaye una mazoea kukashifu na kuvunda heshima ya watu. Fala yuqalu lu'ana wa dhuhaka humaza fi wazni fuala illa lilmukaththiri almu'tadi, isipokuwa kwa yule mwenye kukithirisha hayo, mwenye kuzoea. Astaghfirullah min kulli dhanb. Na wako katika wanadamu ambao mazoea yao nkashifa, mazoea yao ni kuaibisha, mazoea yao ni kuvunda heshima za watu. Ndio aya ya kwanza katika Suratul Humaza inavyotuangazia. Kisha kuna lumaza. Lumaza ni allamazu alladhi yaibu nnasa wa yanalu minhu bilhajibi walain, ambaye anaibisha watu na anawapata watu kwenye kuwaibisha kwa kutumia nyusi na kutumia macho. Kwa maana ni yule msengenyaji wa nyusi na msengenyaji wa macho. Lumaza, akiingia mtu ampigii, alaysa kadhalik? Macho na nyusi, lumaza. Ibn Uthaymin rahimahullah katika tafsiri yake asema wailul likulli, alkull min siyaghi alumum. Kwa hivyo ni kila mwenye sifa hizo, ni kila mwenye wasfu huo. Uthaymin asema alkullu min siyaghi alumum. Kisha akasema hivi, sikiza faida ya mashekhe, walhumazatu wallumaza. Uthaymin asema hii wailul likulli humazatin lumaza, alhumazatu wallumazatu wasfani limausufin wahid, ni sifa mbili Ya mmoja mwenye kusifiwa. Lakini fahal huma bimaana wahidin, je, alhumaza wallumaza yote kwa maana mamoja? Au yakhtalifani fil maana, ama matemko mawili haya yakhtalifiana katika maana? Qala baadhu ulama, baadhi ya wanavyoni wasema innahuma lafdhani limaanan wahid, haya ni matemko mawili yalosimama kwenye maana moja. Kwa hivyo ina maana gani? Annal humazata huwa lumazatu, kwamba lumaza humaza ndiyo lumaza. Kwa hivyo kusema wailul likulli humazatin lumaza, yote matemko mawili yatasimama kwenye maana moja, msengenyaji. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi ya wanavyoni, bal likulli wahidin minhuma ma'nan ghaira almaana alakhar, bali kila temko katika matemko mawili haya yana maana yasiyokuwa maana ya temko lingine, kwa maana kila temko lina maana yake. Ndipo Uthaymin akasema hivi, wa thamma qaida, pana kaida, wa hiya annahu, hii kaida ni kuwa idha dara al-amru baina an takuna al-kalimatu ma'a al-ukhra bima'nan wahid, kikizunguka kilma baina ya kuwa kilma pamoja na kilma chingine kina maana moja, au likulli kalimatin maana, ama kila kilma kiwe na maana, fa innana naj'alu likulli kalimatin maana, sisi twafanya kila kilma tukipe maana yake. Ijtihadi yake Uthaymin rahimahullah. Au likulli wahidin maana, ama kila kilma tutakipa maana yake. Kwa nini? Asema liannana, kwa sababu sisi idha ja'alna alkalimataini bimaana wahid, tukikifanya vilima viwili kwa maana moja, swara hadha tikraran la da'iya lahu, itakuwa nkukariri kusopelekea kukariri jambo moja wakariri kwa vilima viwili ya nini? Lakini idha ja'alna kulla wahidatin laha maana, tukikifanya kila kilma kiwe na maana yake, swara ta'sisan wa tafriqan baina alkalimatain, itakuwa ndio msingi na kutofautisha kati ya vilima viwili. Wasahihu fi hadhihi alaya, usahihi katika aya hii gani? Likulli humazatin lumaza, fi qawli llahi wailun likulli humazatin lumaza, anna bainahuma farqan, ni kwamba baina vilima viwili hivi pana tofauti. Falhumazu bilfi'li, kwa kitendo. Kwa hivyo humaza itakuwa ni kusengenya kwa kitendo, wallumaza na lumaza itakuwa billisani, ni kusengenya kwa ulimi, kama qala Allahu ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, miongoni mwao watu kuna wanaokusengenya wewe katika kutoatoa kwako sadaka, wanaokusengenya wewe Mtume. Angalia ametumia kilima gani? Yalmizuka minal lumaza. Kwa hivyo itakuwa ni kusengenya kwa ulimi. Fa in utu minha, wakipewa katika hiyo sadaka, radhu, huridhika. Wa in lam yuta, wasipopewa, idha hum yaskhatun, kitahamaka wao hufanya hasira. Toba aya 58. Ni kweli kuna watu ukiwa hapa huridhika, wasemaje? Usipowapa hukasirika. Mfano wake ni kama amma linsanu amma idha inasemaje la wamma idha mabtalahu wa amma linsanu idha mabtalahu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu ish rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu ish rabbi ahanan. Mafhum? Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Tayib, falhumazu fi qawlihi humaza bilfi'li, kwa kitendo, yani itakuwa ina maana annahu yaskharu minan nasi, anawafanyia shere watu bifilihi, kwa kitendo chake. Kivipi? Imma an yalwiya wajhahu, imma kugeuza uso wake. Umeona? Yani ule ambaye anataka kumsengenya mara akageuza uso wake, au yaabasa biwajhi, au akakunja uso wake. Mafhum? Liyaibahu au ma ashbaha dhalika, ili anchi aibu tu, Ama lenye kufanana na hili. Waislamu, maadamu sura yalenga kwenye kukashifu na kulani na kuwapa kilima cha onyo na adhabu wenye kutia watu aibu. Mathalan, hata mtu akikuita kwa kukusalimia ukakunja uso kisha ukageuka, lengo lake kufanyaje? Ni kumwaibisha. Mwafahamu? Mtu akakupa mkono hivyo. Tena watu wengine ni hatari, Sheikh. Mimi nimefanyiwa hivyo msikiti wa Birikao pale, sisahau mpaka leo, na nchi nzima, kwa uchesi uchesi fulani tu kwenye mambo ambayo ya kidini, lakini amesimama kwenye grupu, mimi katoa salamu, kasikia wote wakaitikia salamu, yeye hakuitikia salamu. Sasa maadamu hakuitikia salamu, ilikuwa lengo lake pia kuniaibisha kwa mujibu wa haya, sawa. Lakini hatari ilikuwa nilipoenda, wallahi na Mungu ni shahidi, niko katika kulitafsiri neno lake. Nikaenda nikampa mkono. Wa kwanza nilipompa mkono ni Muhammad Lali. Akikumbuka hiyo siku atakuwa Muhammad Lali, huyu ndugu yetu ambaye hatoki kwenye darasa hapa, Muhammad Lali, mwafahamu eh? Aliko ampa mkono, kampa mkono wa pili. Sasa huu wa tatu niliponyoshea tena alininyoshea ile kama kiuchangamfu bwana, kumbe taka kuniangusha bwana. Sasa ile kutoa, si utachambua kwamba kwa mtu taka kutoa nikaona ile alesa kadhalika. Sasa na mimi ndio kutoa kwa kasi gani? Ile kutoa kasi alinifanya shipa, alinipiga chenga. Sasa mkono wangu ulienda ifwa. Nkuniebisha sikuniebisha? Kamwangalia. Lakini kamwambia wacha nivumilie, nisubiri hapo, japo kuwa ni zicho hilo kama umenifanya hivyo kukusubiria, lakini hata nsubiri hapa mpate thawabu. Lengo ni nini? Sasa ule ulikuwa nikao nakumbuka hivi, Muhammad Lala akamwambia umefanya makosa. Nilimsupport sana, alikuwa mkweli kabisa. Akamwambia hapo umefanya makosa, hata kama umechecha naye, hata kama wewe yani ni muovu, hata kama wewe wadai kwamba kwa alikufanyia siasa kukuvundia nini, wajua ni wakati wa vita vile vya Bahawani thamaninati, lakini umefanya makosa, huyu amekuja kukusalimia na salamu. Umeona, kwa mujibu wa tafsiri ya aya ya kwanza. Kwa maana hii Qur'ani ni tiba kihakika. Sasa unaweza kumwaibisha mwenzako kwa kumsengenya kimadharau, kivitendo, kumkunjia uso ama kugeuza uso wako, au bil isharati yushirun ila shakhs, au kunshiria kwa mashirio ya kumshiria mtu kwa sheria, undhuru ilaihi, hebu mtazameni naye yule alivyo, liyaibahu au ma ashbaha dhalika. Kwa hivyo falhumazu fi qawlihi alhumaza yakunu bilfi'li, kwa kitendo, wallumazu fi qawlihi lumaza billisani, inakuwa kwa nini? Kwa ulimi. Angalau wanavyoona tafsiri jamani, wanatuambia wa baadhu nnasi waliyadhu billah, baadhi ya watu Mungu atulinde, mashghufun biaibi albashar, wamefinikwa kabisa. Kilma cha mashghufun kama kad shaghafaha hub ilotajwa katika suratu Yusuf, mashghufun biaibi albashar, wamefinikwa kabisa na kupenda kuwaibisha watu, imma bifilihi, imma kuwaibisha watu kwa kitendo, matendo yake. Wa huwa alhammazun, hapo takuwa huyu ni hammaz. Wa imma biqaulihi, imma kuwaibisha watu kwa maneno yake. Wa huwa allamazun, itakuwa ni allamaz, na atakuwa amezungukwa na wailul likulli humazatin lumaza. Tayib, wa hadha qawlu wa hadha ka qawlihi ta'ala, hili ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Suratul Qalam aya ya 10 mpaka aya ya 11. Aambiwa Mtume, wala tuti' kulla halafin mahinin hamazin mashain binamim. Hiyo hamazin, wailul likulli humaza hamazin bimashain bin. Usimtui kila mwenye kupenda kuwapa sana, mtwevu dhaifu, msengenyaji, mwenye kutembea tembea na kufitini na kuleta fitina. 10 na 11 katika Suratul Qalam. Ndipo katika nasaha ambazo tulizipata hata katika khutba ya Ijumaa juzi, kuna huyo alosema almar'u in kana aqilan waraa ashghalahu ghayrahu wara'uhu kama alalilu saqimu ashghalahu an waj'i nnasi kullihim waj'uhu. Asema almar'u, mtu, In kana aqilan waraa, akiwa ni mwenye akili ncha Mungu, ashghalahu ghairahu warauhu, basi linanshughulisha yeye kwa lengine uchamungu wake. Uchamungu wake hunshughulisha yeye kwa kuandama mengine. Kamal alilu saqimu ashghalahu, ni kama mtu dhaifu mgonjwa hunshughulisha yeye an waj'i nnasi kullihim, maumivu ya watu wote, wajuhu, maumivu yake kule kuumwa kwake mgonjwa ndilo hunshughulisha na kutaka kujua maumivu ya. Sikia maneno ya watu wa hekima katika masala ya kutupa sisi tahadhari ya kusengenya sengenya sana. Ndipo kisha akasema hivi, wala yakshifanna masawi nnasi masataru, asikashifu mtu maovu ya watu walioyasitiri. Awezekana mtu akawa na maovu lakini akawa ameyasitiri, usiyafungue wazi na kuyakashifu. Fayahtiku Llahu satran an masawika, akafungua wazi Mwenyezi Mungu sitara ya maovu yako. Wajua, ukifungua wazi maovu ya mwenzako, basi Mungu, ndugu zanguni, ni hizi ni nasi hami na washairi, lakini amenasa kwenye nasi za hadithi. Ukifungua aibu kuaibisha mwenzako, Mungu hufungua sitara ya ulioyasitiri piga akaibika. Wadhkur mahasina ma fihim idha dhakaru, wewe taja mazuri walonayo watu wanapotaja, ale mazuri ndiyo yataja. Wala taib ahadan minhum bima fika, usimwaibishe yoyote katika watu mambo ulonayo. Pengine yale unaomwaibishia mwenzako ndio ulonao wewe, au sivyo? Subhanallah. Ndipo kisha akasema mata taltamis linnasi aiban tajid lahum, popote utakapotafutia watu aibu utawapata wao uyuban, wanazo aibu, walakina alladhi fika akthar, lakini aibu ulionao wewe pengine nyingi zaidi. Maneno ya hikma. Kwa hivyo fasalimhum bilkaffi anhum fa innahum, vape salama wachu, vape salama wao kwa kujizuia na kuwaaibisha. Hakika wao watu biaibika, kwa aibu yako, min ainaika ahda wa absar, kutoka kwenye macho yako mawili. Ahda ndiyo yenye miongozo zaidi na ndiyo yenye kuonekana zaidi. Kwa maana vile namna unavokashifu na kuaibisha wenzako ndivyo jinsi inavyoonekana kwako aibu na wanavyoongokewa watu kuja kujua kwako. Kuna hadithi naikumbuka kwenye maana yake na matni siipati. Yoyote mwenye kusimama kuleta kashifa kwa watu na kuwaibisha wenzake, basi Mwenyezi Mungu atantoa alo nyumbani kwake, atantoa alo nyumbani kwake, azitoe nje aibu za nyumbani kwake. Na ni hadithi isokuwa na mushkili kwenye maana haya. Ndipo onyo likaja, wailul likulli humazatil lumaza. Waislamu watukufu, fakam bihadhihi alalsina, ni mara ngapi kwa ndimi hizi ubida ghairu llahi taala wa ushrika, ameabudiwa asiyekuwa Mungu aliyetukuka na akashirikishwa Mungu. Mungu ameshirikishwa na kuabudiwa asiyekuwa yeye, yote kupitia kwa nini? Kwa ndimi. Wa kam bihadhihi alsina, na ni mara ngapi kwa ndimi hizi hukima bighairi hukmihi subhanahu wa ta'ala, kumehukumiwa kwa isiyokuwa hukumu yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hizi hukumu zinazotoka zisizokuwa za Mungu zote zimesababishwa na nini? Ndimi. Subhanallah. Kam bihadhihi alalsina, ni mara ngapi kwa ndimi hizi uhdithat bid'un, kumezushwa bid'a nyingi. Mara ngapi bid'a nyingi zimezusha kwa sababu ya ndimi hizi. Wataqatta'at arhamun, vizazi vikakatana, vikakatika katika vizazi kwa sababu ya ndimi. Watahattamat awsalun, muungano ukakatika katika na ukasagika sagika. Watu waungene kitu kimoja, salimina aminina, mambo yao huenda vizuri. Mara ndimi zikaja zikakata muungano huu. Yote ni mkekecho na mzunguko wa aya ya kwanza katika hii sura. Watafarraqat qulubun, Mara ngapi nyoyo zimefarikana kwa sababu ya ndimi. Kam bihadhihi alalsina, ni mara ngapi kwa ndimi hizi. Kutila abriyaun, wasokuwa na hatia wameuliwa. Waudhiba madhlumuna, wameadhibishwa wenye kudhulumiwa. Watu huadhibishwa kupitia kwa ndimi, watu wameuliwa abriya kupitia kwa ndimi. Kam bihadhihi alalsina. Nafikiri haya mambo yako wazi, si ndio? Abriya mfano kama kutoke ulimi wa mtu useme kwamba pahala fulani, pahala fulani, nyumba fulani pana magaidi. Ametumia nini? Si ametumia ulimi? Dakika hiyo hiyo bwana, ndege zapita, zikipita zapita kwa kasi na kuweka vitu zikilepua ndani, watoto pengine wamezaliwa miezi miwili, wengine mvinyanya viko vitandani, maskini wagonjwa, wengine mafhumu haya, hao wameuliwa, tunaita abria. Mpaka kuuliwa kumetumika nini? Yote imezunguka kwenye aya ya kwanza katika hii sura tunaitafsiri. Waislamu watukufu, kam bihadhihi alalsina, ni mara ngapi kwa ndimi hizi, tuliqat ummahatun, mamama wameachwa, talaka zimetoka. Hizi talaka kweli zimetoka kwa sababu gani? Takupa mfano. Mke wangu, nakwambia mara hii sitaki uinue guu, usisafiri, sitaki uende ukapige kura. Ukasema takwenda, takwenda. Ukienda mtalaka. Hii inaitwa at-talaqul muallaqu, kama ile bomu la kutaimiwa, la kuchegeshwa, ya kwamba hungojoli kanyage tu, au sivyo? Kuna na talaka ni bomu la kuchegeshwa, inaitwa at-talaqul muallaqu. Hiyo ni talaka ambayo yafungamana na sharti, sharti ikikamilika bomu inalepuka. Nakwambia usisafiri, ukisafiri ni talaka, nami takuonyesha tasafiri ndakapige kura. Ukisafiri kwenda kupiga kura nini? Yote imetumika kwa sababu ya nini? Mafhumu ikhwa. Wa qudhifat muhsanatun, mara ngapi kwa ndimi wametuhumiwa wanawake waliojihifadhi. Wanawake wamejihifadhi maskini. Innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati, waumini tena waloghafilika na maasia, wakapacha tuhuma tu ya kwamba kwa watu wachafu ni wazinifu. Mara ngapi kupitia kwa ndimi? Kambiha, mara ngapi kwa ndimi eh? Min amwalin ukilat, kutokamana na mali ameliwa. Mara ngapi mali yameliwa kutokamana na ndimi? Mtu anda akapanga mipango, akapanga mipango, mipango ikangiana, makaratasi yakachorwa, saini zikatiwa, ikawa ukaona ni makaratasi ambayo ni ya halali, kumetumika kikao na ndimi zikatumika, ikawekwa saini, mara tayari mali bila ya haki yamefanywaje? Yameliwa. Ndugu zanguni katika imani. Wa a'radhun tuhikat, mara ngapi kupitia kwa ndimi heshima za watu zimevunjwa. Wa nufusun zuhikat, mara ngapi kupitia kwa ndimi nafsi zimetolewa zikenda mbele za haki. Ndipo akasema yamutu lfata min athrati lisanihi walaysa yamutu lmar'u min athrati rijli, hufa mwana kwa kucheleza kwa ulimi wako, hafi mtu kwa cheleza ya mguu wake. Hufa mtu kwa cheleza ya ulimi wake, hafi mtu kwa cheleza ya mguu wake. Na kumbuka msemo mwingine wa Kiarabu, fa'athratul qadami khairun min athrati lisan, kucheleza kwa mguu mtu akaanguka ni bora kuliko kucheleza kwa nini? Wallahi mwanangu, ndugu zanguni, mtu asicheleze kwa ulimi, hatari. Ndipo ukaambiwa kabla hujatemka fikiri utakalolitemka, litaleta manufaa gani ama litaleta maafa gani, litaleta mafasidi gani ama litaleta maswalihi gani. Na waambiwa kabla hujatemka ni muungwana na ni bosi wewe wa kile ambacho umetaka kukitemka hukukitemka. Wewe mbwana, kile ulichotaka kukitemka ni mtumwa. Veheshimiwa venye hekima utuambia, ukishatemka temko huwa ndio bosi wako, kwa sababu ukisha kutemka, ndugu yangu katika imani, huwezi kulirudisha tena. Ukisha kulitemka hurudishi tena. Ndipo ukaona kuna tabu katika dunia.
Kuna dhiki katika dunia kwa sababu mtu ashatemka mara la haula, mmefanya nini? Halirudi tena, lishatupika lile. Sasa ndio ikawa ni mkorogo mwingi na chuki nyingi na kukachana kwingi. Haya ndiyo maneno yaliyokusanywa na aya ya kwanza tunayotafsiri leo. Waheshimiwa Waislamu, Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah, msikiliza anavyosema: minal ajabi, katika ya kustaajabiwa. Sikilizeni maneno ya msingi kabisa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Minal ajabi, katika yanayostaajabiwa, anna al-insana, ni kwamba mwanadamu, yahunu alaihi tahaffudhu wal ihtirazu, huwa sahali na wepesi kwake kujihifadhi, wal ihtirazu bimaana moja, min akli lharami, kujihifadhi na kula haramu. Sikia maneno ya Ibn Taymiyyah, eh? Ni katika ajabu mwanadamu huwa sahali kwake kujihifadhi na kula haramu, wadhulmi, akajihifadhi na kudhulumu, wazina, akajihifadhi na dhina, wasariqa, akajihifadhi na kuiba, washurbil khamri, akajihifadhi na kunwa nchindi, wa minan nadhari lmuharrami, na akajihifadhi na kutazama mambo ya haramu, wa ghairiha, na mengineyo. Mwimepata maneno? Sikiliza Ibn Taymiyyah. Wa yasabu alayhi au yas'abu alayhi, huwa uzito kwake, atahafudhu min harakati lisani, kujihifadhi na taharuki ya ulimi wake. Angalia, yote yamekuwa mepesi kujihifadhi, ila kujihifadhi mwanadamu na kutaharaki kwa ulimi wake ndio huwa ni uzito mno. Wa kam nara min rajulin, Ibn Taymiyyah asema mara ngapi twaona kwa mtu mutawarri'in anil fuhshi wadhulmi, mcha Mungu na kujihifadhi na kujiweka mbali na uchafu wa zina na machafu mengine na kudhulumu. Walisanuhu yafri fi a'radhi al-ahyai wal amwat, lakini ulimi wake ukawa hutinda heshima za walo hai na wafu. Wala yubali ma yaqulu, akawa hajali anayosema. Mumeyapata maana yake kwa ukamilifu? Yani kwenye tuliyoyataja, wepesi kujihifadhi, lakini ni uzito mno kuhifadhi ulimi wake, ukawa ulimi wake hutinda walo hai na walokufa. Waislamu watukufu, kwa kuweka wazi, wailul likulli humazatin lumaza, nakwambia Qur'ani ni pana Sheikh, na maana yake ni yakina. Billahi alaikum, wacha kusengenywa walo hai, husengenywa mpaka nani? Mpaka maiti, mpaka maiti husengenywa. Ndipo katika hikma za hali ya juu kwenye fikihi ya Uislamu wetu inasema, ufiwapo na wako muhudumie mwenyewe, wale wahusika waweko ndani katika kumhudumia, mbaba ni mama ni ndugu, wale wahusika ni bora, kwa sababu wahusika waweza kuona mengi na wameona mengi kwa ule baba ama kwa ule mama, ambao kila aliyoona ni yeye na babake tu, kwa sababu ndiye anayemhudumia, ndiye anayemuogesha, ndiye tumeelewana. Lakini akachapo, ukifanya mbosi wewe wataka kutoa pesa mpaka kwa kuoshewa, ujue ya kwamba wenda kukashifiwa mamako. Litakalodhihiri na kuonekana hakuna vastahimilifu hivyo ambavyo Waislamu walokuwa na mavazi ya hao vendezao, isipokuwa alorehemewa na Mungu aweze ikawa maisha yake kwenye kuugua baba. Mafhumu? Halijatoka nje lolote kuhusu hata kunena kwake, lakini kwa wenye kuhudhuria tu kuosha ambao hawahusiki, mara wasikia maneno hutoka tena kabla hajazikwa. Na tena katika kunena kwake usifikiri, angalia kuna kalima huku nitawapa, katika kunena kwake tanena kama Muislamu. Subhanallah, manake hakubakisha akisema hivi. Subhanallah, nimehudhuria katika kuoshwa fulani. Subhanallah. Sasa ile subhanallah nchanga ameifinika, lakini hiyo subhanallah ikisha, subhanallah, alikuwa akimimina damu kweli kweli, kumbe alikuwa na tabu lenze.
Lakini kwa watoto wake kwenye kuugua kwake kote huko halikusikika. Jamanini, hebu tubadilisheni mawazo. Kila mtu amuhudumu walo wake, watu wangoje nje wapate qirati ya kuja kuswalia na kwenda kuzika. Hakuna haki, ni babako, ni mamako, ni dadako, ni mwanao. Tumefahamiana uoka kwamba kuwabina ati mpahala pa kuoshwa kujawe watu tele. Fukuza watu, watu wakutukane, lakini ibaki sitara ili tu kujikinga na wailul likulli humazatil lumaza. Waislamu watukufu, ndipo Sufyanu ibn al-Husaini, sikiliza asemavyo Sufyanu ibn al-Husaini asema, kuntu jalisan inda Iyas ibn Muawiya, siku moja nilikuwa nimekaa kwa Iyasi kijana cha Muawiya. Maneno haya yanasemwa na Sufyanu ibn al-Husaini. Sikilizeni maneno jamani ya Qur'ani tukufu. Sasa sema famarra rajulun faniltu minhu, akapita mwanamume mmoja nikampata. Niltu minhu, nikampata kwa maana kwa kunena, nilinena ule mwanamume. Basi faqala, akasema uskut, nyamaza. Sufyan akamwambia nyamaza, akamwambia Iyas bin Muawiya uskut, nyamaza. Thumma qala li, kisha Sufyan ibn al-Husayn akamwambia, angalia namna ya kurekebishana, ndio hii dini. Akamwambia nataka kukuuliza swala. Akamwambia niulize. Hal ghazauta ma'a Rumi, wewe umewahi kupigana vita na Warumi? Qultu la, nikamwambia hapana, sijapigana. Akasema hal ghazauta Turka, umewahi kupigana vita na Waturuki? Qultu la, nikasema sijawahi. Qala Sufyan ibn al-Husayn akaambia salima minka Rumu, Warumi wamesalimika kwako, hujawahi kupigana nao. Wasalima minka Turku, na Waturuki wamesalimika kwako, hujapigana nao. Walam yaslam minka akhuka almuslim, hajapata salama kwako ndugu yako Muislamu. Qala, asema aliponiambia hivyo, fama udtu ila dhalika ba'd, baada hapo sikuregelea tena mambo ya kusengenya. Hujapigana na Warumi, hujapigana na Waturuki, na maana hawa wamepata salama. Hawa wamepata salama kwako, hajapata salama ndugu yako Muislamu. Ndipo kama vile ninavyosema, apate salama nchu muovu Yahudi, apate salama Naswara, apate salama Nshia, apate salama Nkadiani, apate salama Harirama, apate salama vote venye itikadi mbovu. Akose salama ndu wako mwenye mulioko kwenye nyumba moja, kwenye itikadi ya sunna, kwenye itikadi ya wema walotutangulia, ave kwako hapati salama, hupata salama hawa. Wailul likulli humazatil lumaza. Waislamu watukufu, ndipo Muadhi naye akasema liyakun hadhul mu'mini minka thalatha. Jamani, hebu hadhi ya mu'mini kwako iwe ni hadhi tatu. Hebu mu'mini kwako apate hadhi tatu. Sikia maneno, hebu mu'min kwako apate hadhi tatu, apate mafungu matatu. Fungu la kwanza, in lam tanfa'hu fala tadhurruhu. Ona maneno la kwanza, ikiwa huwezi kunufaisha mwenzako Muislamu basi usindhuru. Kwa hivyo mwenzako Muislamu asipate dhara akikosa manufaa kwako, la kwanza. Wa in lam tufarrihu fala taghummuhu, iwapo huwezi kumfurahisha basi usimpe ghamu, hamu na ghamu, usimuudhi, usimpe dhiki. Alipache hilo hadhi ya pili. Huwezi kumpa furaha mwendo Muislamu basi usimuudhi. La ngapi? La pili. La tatu, wa in lam tamdahu fala tadhumuhu, ikiwa hupati la kunsifu basi usimtukane. Sasa waambiwa Muislamu kwako apache hadhi tatu. Ya kwanza, ikiwa huwezi kunufaisha usindhuru, na ukiwa huwezi kumfurahisha usimuudhi, na ikiwa huwezi kunsifu kwa kustahiki kwake sifa walilolitenda basi usinkashifu. Haya ni maneno ya waheshimiwa wanavyoni wema waliotutangulia Kwenye kutuwekea wazi aya ya kwanza tu mambo yaliyokusanya ambao sisi tuko kinyume na yao. Waislamu watukufu, Ibrahimu ibn Adham, sikilize, huyu Ibrahimu ibn Adham duia ila taamin, siku moja aliitwa kwa chakula, alialikwa kula. Sikilizeni, mimi nikikitafsiri hiki kisa cha Ibrahimu ibn Adham haibaki kwamba kwa Ibrahimu ibn Adham, kwa sababu na sisi pia hualikwa kula, au sivyo? Na ikiwa tokeo la mazikoni haikomi kwangu kwenye kutafsiri kuwa ni hao walozika, huivuta kaileta, kwa sababu nasi pia ufanyeje? Huzika. Isikilizeni hii kauli. Ibrahimu ibn Adham kaalikwa chakula, akaenda. Falamma jalasa, alipokaa qalu, watu walisema, wale walohudhuria kile chakula wakasema, inna fulana lam yaji, fulani hakuja. Mwasemaje kwanza kabla hakijamalizika hiki ya kufanana kuko ama kumekosekana? Kuko eh? Fulani hakuja, watu wakasema fulani hakuja. Aliposema fulani hakuja, angalia tayari ashalifungua bunge Mr. Speaker, au sivyo? Ashalifungua bunge. Angalia, fulani hakuja. Aliposema fulani hakuja, mbunge mmoja katika wao akasema hakuja, fulanu rajulun thakilu, fulani ni nchunzito nno. Hilo bunge sasa kwenye uwalishi mwafahamu, fulani ni nchunzito nno, ndipo asije. Faqala Ibrahim, Ibrahimu ibn Adham akasema, angalia watu wa hekima, innama faala hadha bi batni, aloafanya haya kwangu ni hili chumbo langu, haithu shahidtu taaman, kwa namna nilivyoshuhudia hiki chakula, ightabtu fihi musliman, nimensengenya Muislamu. Yote alonifikia ni hili la kuja kuhudhuria kula, hili la kuandamia mulo limenifanya nile na maiti. Mbani ya ile kula biriani na kula maiti. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, mafhumu ikhwa? Lililonifanya ni huku kuja kula. Fakharaja walam yakul thalathata ayyam, huu bwana akatoka pale pahala siku tatu hakudara riziki, asema sitaki kula tena kwanza, hata hizi siku tatu sila nini. Picture ilimjilia ni amealikwa kwenda kula vyakula vya kunaki, vyakula vya kisawasawa. Mara imekuwa sababu kwanza kuchanguliza maiti kula kabla sijakula vizuri. Alitoka hakula na akashindikiza na siku tatu. Hii ilikuwa ni hofu ya watu kutanabahi. Je, hayo hayapatikani kwenye mialiko yetu? Kabla hakujapakuliwa huneno mangapi, husengenywa mangapi? Bali maskini ya Mungu hunsengenya mpaka alotualika, hunsengenya mpaka alotupikia ile biriani. Jamani, biriani hukutoa ndururu wako eh? Na pengine kwenda kuifuatia hiyo biriani Almaida, uliifuatia kwa kuketi stage mpaka ukakaribu kulia, utaka kuomba lifti, lifti haziji kwa habari, taka kulia kwa kuwa sipati lifti takosa wali. Mungu akakutolea lifti na ukawa hunena kwa ukali, bwana sisimame bwana. Mwenye matatu akawa amefikwa hapa dereva, mpaka kakwambia nimejuta kamwe kukutukua, nenda bwana, nini mimi nina uwalishi. Ufunga nikaha wewe, si anayefunga nikaha. Akazianzisha garini na akaenda kule, kisha akansengenya ule alompikia. Hayo pia hupitika. Wailul likulli humazatil lumaza. Waislamu watukufu, Ibrahimu siku tatu hakula. Hebu tuangalie Muhammad ibn Ka'b al-Qaradhi, na yeye katika kutufaidisha kwenye aya ya kwanza Suratul Humaza asema, sikilizeni maneno, idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khaira, Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyewajuu akintakia mja wake kheri. Waislamu watukufu, Mungu hutakia waja wake kheri.
Sasa mja atakiwapo kheri, Mungu mfanyaje mpaka iwe ni alama kwangu na kwako ya kwamba huu mtu ametakiwa kheri na Mungu kupitia kwa hili na hili? Mwafumu ikhwa. Asema Muhammad ibn Ka'b al-Qaradhi, idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khaira, anapotaka Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyewajuu kwa mja kheri, zahadahu fi dunya, humfanya yeye aipe nyongo dunia. Mashallah. Sasa ukimuona mtu ameipa nyongo dunia, na kuipa nyongo dunia si kwa maana ya kutokula vizuri na kuvaa matambaa kama kuku matambaa, huvaa nguo nadhifu, hula vizuri, lakini ukimiangalia yeye nyumba ya Mungu, vituo vya Mungu, nyumbani kwake, kula cha halali, ulezi wa watoto wake, heshima yake kwa mamake na mengineyo yanayompasa kufanya kujikurubisha kwa Mungu. Lakini kwa hayo Waislamu, hiyo hata hivi sasa kipindi ambacho tunazungumza hivi sasa sisi tunataka nini? Api tuyatakayo tena? Hivi sasa we barnamiji yako ikiwa nyumbani, ni msikitini, ni madrasa, ni kazini, sikutosha? Utaepukana na mangapi? Utahifadhika na mangapi? Mafumu? Sasa ukitaka kumjua yule ambaye Mungu amempendelea kheri, muangalie kupa nyongo kwake dunia. Taki mambo ya dunia dunia kuiweka mbele. Isitoshe, wafaqahahu fi dini, kisha Mungu kumpa fahamu katika dini. Ukimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtu fahamu katika dini, basi Mungu amemtakia huyo kheri. Qala sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri humpa fahamu katika dini. Kama ona ni mtu wa kupenda dini, ni mtu wa kuisikiza dini, ni mtu wa kusikiza mawaidha ya dini. Hapa Mungu kukupa ufahamu katika dini, sijakwambia kukuwa ndo madrasa usome. Hapana, Mungu amekupa hamu. Angalia kwenye wiki mzima unaenda kazi kako, lakini wajua kwenye wiki mimi nina Jumapili kwenye nchawa Bakarani, nenda zangu kuketi pale msikitini, kwenye 1000 atakaozungumzwa tatoka na moja tu, ni ufahamu Mungu amekupa katika dini. Huyo mtu amependelewa khairi. Mafuhumu ya ikhwatal iman, tusonge. Wabasarahu uyubahu, na ukitaka mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempendelea khairi, baada ya kuwa amemfanya ipe nyongo dunia na kumpa fahamu katika dini, humuonyesha na aibu yake. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuonyeshe aibu zetu tuzione, ili iwe ni kinga za kutazama aibu za watu, kwa sababu mwenye kuonyeshwa na Mungu wake aibu zake, wallahi hii huwa ni mane ni kizuizi kwake kwa kuwa na hamu kutaka aibu za watu. Wallahi utasalimika ulimi wako na wailul likulli humazatin wailul likulli humazatin lumaza. Mambo matatu haya. Hai qala, akasema, kisha sikia maneno, thumma altafata alfudailu ilaina, kisha huyu Fudhailu akageuka kututazama sisi baada ya kunena haya. Faqala, akasema, rubama qala ar-rajulu la ilaha illa Allah. Subhanallah, sikia maneno Qur'an. Huenda mtu akasema la ilaha illa Allah, fa akhsha alayhi naru, lakini mimi nikanchelea yeye na moto. Kawa mimi namchelea huu mtu na moto kwa kusema kwake la ilaha illa Allah. Subhanallah. Na wewe ukenda kwenye nususi za hadithi utakuta man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. La ilaha illa Allah ikiwa ni mwisho ni kilima cha kuingia mtu peponi. La ilaha illa Allah ni miftahul janna. La ilaha illa Allah ni miftahul janna. La ilaha illa Allah imekusanya ithbatan wa nafya. Alaysa kadhalik? Nafyun wa ithbatun. Nafyu jami'i al-aliha wa ithbatu al-ibadati lillahi wahdahu. La ilaha, hapana mstahiki wa kuabudiwa kwa haki. Umepinga miungu yote illa Allah. Leo usikie huyu Fudhaila asema huenda mtu akawa ametemka la ilaha illa Allah na mimi kanchelea moto, ni vipi? Kila kukasema watu wakasema lazima ufafanuzi hapo. Wa kaifa dhaka, liwe vipi hivyo mtu awe atetemka la ilaha illa Allah kisha wewe unchelee moto, unchelee moto? Qala yughtabu baina yadayhi rajulun, Husengenywa mbele yake mtu, fayujibuhu, likanstaajabisha yeye katika hilo la kusengenywa, fayaqulu la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah. Allahu akbar, subhanallah. Ndipo nikawaambia ndugu zanguni katika imani, hakuna mwenye dhamana, hakuna aliyetakasika, ni kila mtu kumuomba Mungu wake. Angalia huyu kusema la ilaha illa Allah amestaajabu, hako kwenye mfumo wa yeye kuwa aweza kuingia motoni. Mvipi? Nkana mimi kwambie sikupashi habari, fulani vile unavyomuona na kofia zake zote nzuri na kanzu zake zote nzuri na kunena kwake kote kadhaa kadhaa kadhaa, amefanya kadhaa kadhaa kadhaa. Haya sasa kwa kustajabu la ilaha illa Allah, ona maneno amesema yeye, kwa kuwa ni masala ya kuweka kwamba kwa la ilaha illa Allah, ambia mimi naweza kunchelea huyo kuingia motoni. Kwa nini? Falaisa hadha maudhi'uha, la ilaha illa Allah, hapa si pahala pake. Innama hadha maudhi'un, hapa ni pahala an yansaha lahu fi nafsihi, atoe nasaha kwa nafsi yake, kisha aseme ittaqillaha, nche Mungu, sikusema la ilaha illallah. Angalia maneno waheshimiwa wanavyoni. Kwa nini yote? Ili asiingie kwenye mzunguko wa mawili, wailul likulli humazatil lumaza. Waislamu watukufu, Ya'la ibn Ubaidillah, huyu Ya'la ibn Ubaidillah naye asema kunna inda Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri. Haya maneno waheshimiwa jameni, sikiliza hii kauli inasemaje. Ya'la ibn Ubaidillah yasema kunna inda Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, tulikuwa kwa Sufyan kijana cha Sa'id ath-Thawri, tulikuwa hapo. Sikiliza maneno yote yanarudi kwetu. Faatana rajulun yuqalu lahu, mara akatujilia sisi mwanamume jina lake ni Abu Abdillahi Salali. Sisi tumekaa, mara akatujilia huyu bwana. Faqala li Sufyan, huyu bwana akasema kumwambia Sufyan, Sufyanu Thauri, ya Aba Abdillah, ewe babake Abdillah, alhadithu alladhi ruwiya, ile hadithi iliyopokewa, anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, yubghidhu ahla baiti lahmiyina, anatukia nyumba, anatukia vachu va nyumba ya nyama. Kaliyo ile hadithi inaosema Mungu anawachukia watu wa nyumba ya nyama, ahla baiti lahmiyina. Ahumul ladhina yukthiruna akla lahmi, hawa wale ambao hula nyama sana. Sikia maneno, watu walikuwa wataka kuelimika ili waepukane na wailul likulli humazatil lumaza, ambalo kwetu si lolote si chochote, ndugu zanguni katika imani. Ile hadithi inayosema Mungu awatukia watu wa nyumba ya nyama, ahumul ladhina yukthiruna akla lahm, ni wale wanaokithirisha kula nyama, ahla lahmi hawa. Faqala Sufyanu, Sufyani akasema la, si havo. Wataka kuwajua wapi? Walakinnahum alladhina yukthiruna akla luhumi nnas, lakini ni wale wanaozidisha kula nyama za watu. Hao ndio wanaotukiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo baadhi hukamai wakasema haya, aba rajulun rajulan inda baadhi ahli alilmi, mwanamume mmoja alinchia aibu mwingine mbele ya wenye elimu. Ina maana alikuwa amekaa mbele ya wenye elimu akanchia aibu. Faqala lahu, mmoja katika wanavyoni akamwambia huu bwana alonchia aibu mwingine, qad istadlalta ala kathrati uyubika bima tukthiru min aibi nnas. Sikia maneno, qad istadlalta, hakika wewe umetoa dalili, ala kathrati uyubika, kutoa dalili juu ya wingi wa aibu yako, aibu zako, bima tukthiru min aibi nnasi, kwa kule kukithirisha kwako aibu za watu. Hivyo namna ulivyosimama kutoa aibu za watu, umeleta dalili wazi wa wingi wa aibu yako. Angalia jinsi ya watu jinsi walivyokuwa wakirekebishana. Lianna taliba liluyubi, kwa sababu mwenye kutaka aibu za watu siku zote, inama yatlubuha biqadri ma fihi minha, yeye hutaka aibu za watu kwa kiasi ya aibu alizo nazo yeye. Sasa ndo akahutaka aibu za watu Ili akiambiwa wewe ni hivi, naye apate kusema lakini na fulani kadhaa na fulani ni kadhaa na fulani kadhaa. Angalia maneno ya heshimiwa wanavyoni, yote yazunguka kwenye wailul likulli humazatil lumaza. Kwenda katika kufunga na kumalizia. Baadhuhum, baadhi ya wanavyoni wasema, sikiliza mtu kama utaka usalafia, usalafia jinsi ulivyo. Adrakna salafa, wema waliotutangulia sio masalafia, si masalafia kudai, taki usalafia wa kudai, wale ambao tunajuana nao, alaysa kadhalik, wa kutoa ma red card, mara huu hako katika sunna, mara huu hako katika manhaji, hatutaki hao. Kama nkweli vautaka usalafia, huu ndio usalafia. Sikiliza katika wailul likulli humazatil lumaza. Adrakna salafa, tulivapata masalaf, wa hum la yarauna alibadata, hawa masalaf walikuwa hawaoni ibada fi saumi, katika kufunga, ambapo sisi tukisha kufunga huwa basi hatukubakishi. Wala fi salati, wala wale wema waliotutangulia tuliwapata hawaoni katika ibada ni mtu kuswali tu, lakini sisi tukisha kuswali mambo huwa yamekwisha. Walakin, lakini fil kaffi an aradhi nnas, tuliwaona masalafi katika kujizuia kwao na kashifa ya heshima za watu, hili wakijizuia sana, si kwa maana tulikuwa tukiwaona kwenye swala tu na kwenye saumu tu, lakini kwenye kashfa za watu ndilo tukiwaona pia zaidi. Inapasa wote wenye kujitegemeza kwenye usalafia, wote masalafi wawe na mpindo mkuru sana wa kujizuia na kukashifu watu, tena hususa kukashifu wanavyoni wenzao na kuwaibisha mbele za watu na kuwaibisha mbele ya talabatu ilmi, mbele ya wanafunzi. Na wanafunzi hawafai kufundishwa utovu wa adabu na tarbia isiyokuwa mzuri kwa mujibu wa sharia yetu. Watoto tutataka tuwafundisheni tarbia hasana. Huwezi kumwambia mtoto usimsikilize shekhe fulani, wala usimsalimie shekhe fulani, wala usisikize darasa za shekhe fulani. Huwezi kumwambia, ni kumfundisha mtoto utovu wa adabu. Na waambia hawa masalafia leo, huo ndio usalafia, si usalafia. Wailul likulli humazatil lumaza. Ndipo Umar radhiallahu anhu akasema hivi, alaikum bidhikri llahi ta'ala, jilazimisheni na kumtaja Mungu aliyetukuka. Jamaa, wako watu ndimi zao zimerutubika kwa kumtaja Mungu. Alaikum bidhikri llahi ta'ala, jilazimisheni na kumtaja Mungu. Fa innahu shifau, kumtaja Mungu nini? Ni shifa, ni pozo. Wa iyyakum wa dhikru nnasi, na watahadharisha nyinyi na kutajataja watu. Fa innahu daun, huo ni ugonjwa. Maneno ya Umar, wailul likulli humazatin lumaza. Ruya an Umar bin Abdul Aziz, imepokewa kutoka kwa Umar bin Abdul Aziz annahu dakhala alayhi rajulun. Umar bin Abdul Aziz huko nyumbani, mara akaingiliwa na mtu. Faghtaba rajulan, alipoingia akamsengenya mtu. Alipoingia kwa Umar bin Abdul Aziz akafanya kusengenya kwake. Faqala lahu Umar, sikia maneno Umar bin Abdul Aziz akamwambia, inshita nadharna fi amrika, ukitaka tutalitazama hili jambo lako, hivi ulivyonena kunena fulani, ukitaka tutalitazama. Fa in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo kwa hilo ulilolinena, fa anta min ahli hadhihi alaya, wewe utakuwa katika watu wa aya hii. In jaakum fasiqun binabain fatabayan. Kama neno tamu shekh. Wa in kunta sadikan, na ikiwa ni kweli ulivyonena, fa anta min ahli hadhihi alaya hamazin mashain, atapata mkondo wa kuendelea na machafu. Watu ndio namna walivyokuwa wakihifadhiana na wakipeana nusra kinamna hii. Akija mtu kwako kunena fulani, kaambia la, sikiliza, imma uwe muongo nikutie kwenye ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ama iwe ni kweli kwa ulilolisema, lakini uingie kwenye hamazin mashain binamim. Siku ya pili atakuja kwako kueleza lolote. Hivi ndio twatakiwa tuwe Waislamu, wailul likulli humazatin lumaza. Tayib, wa in shita afauna anka. Ya tatu akwambia ukitaka tutakusamehe. Hasa sikiza jawabu ya msengenyaji. Faqal alafu ya amira almu'minin la a'udu ilayhi abada, nataka msamaha amir wa umini, sitoregelea tena hilo kabisa. Ina maana alinirekebisha Na marekebisho yakapatikana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi. Dhana nyingi ndizo zilizotumaliza sisi waumini. Tumemalizika kwa kudhaniana mbaya, hatuna dhana mzuri, na hizi dhana mbaya ndizo zilizotupeleka kwenye kusengenyana, ambapo tutaingia kwenye onyo hili la aya ya kwanza katika Suratul Humaza aliposema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, maana yake wanatafsiri sema ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasula, enyi ambao wamemsadiki Allah na mtume wake. La takrabu, shuf, la takrabu kathiran minadh-dhanni bilmu'minin, musikurubie kabisa wingi wa kuwadhania waumini. Pahala ambapo pana waumini na kuna dhana mbovu kudhaniwa, wewe usikurubie pahala hapo. Wadhalika, na hilo, antadhunnu bihim su'an, ni kuwadhania uovu. Fa inna dhanna ghairu muhiqqin, mwenye kudhania hapo si haki. Kwa hivyo pahala ukiona waumini wamekaa na kuna dhana mbovu hutajwa kwa watu, usikurubie pahala hapo. Ni maneno ya tafsiri. Waqala jalla thanau, akasema ijtanibu kathiran. Umeona amesemaje? Ijtanibu kathiran, walam yaqul adh-dhannu kulluhu, hakusema dhana zote. Idh kana kad adhina lilmu'minin, kwa sababu amewaruhusu waumini an yadhunna ba'dhum li ba'dhin khaira, kila mmoja andhanie mwenzake mambo ya khairi. Faqal laula isami'tumu, kwa nini pale mliposikia watu watangaza kuwa Bibi Aisha amezini, si kichanda cha mtume kuchefuka? Kwa nini pale mliposikia dhanna almu'minuna walmu'minat bianfusihim khaira, wasidhanie waumini wanaume na waumini wa kike kheri kwa nafsi yao, wasiseme kwamba hapana, Aisha sisi twamjua ni mtu mzuri tu. Kwa nini kulitokea shaka kwa baadhi ya kwa yawezekana huyu mwanadamu pia aweza kunini? Hujui kwamba kukashifu kichanda cha mtume. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Inna dhanna almu'min bilmu'min, dhana ya mu'min kundhania mu'min mwenzake, asharru lal khairu, ni shari si khairi, ithmun, tena ni dhambi. Lianna Allaha qad nahahu anhu, kwa sababu Mungu kamkataza yeye na hilo. Fa fi'lu ma naha Allahu anhu ithmun, kufanya alilolikataza Mwenyezi Mungu ni dhambi. Mwisho, wala tajassasu, msifanyiane ujasusi. Na hapa wala tajassasu, wala yatatabba ba'dukum, wasifuate fuate baadhi yenu, aurata baadhi, aibu ya baadhi nyingine. Wala yabhath, wala sitefute, an sarairihi, siri zake. Yabtaghi dhalika dhuhura ala uyubin, ataka kuzidhihirisha aibu zake. Walakin, lakini, iqna'u bima dhahara lakum, toshekeni na lile lililohadhirikia. Mwenzako amekwambia lolote, tosheka na vile alivyokuambia lililokudhihirikia, min amrihi, kwenye jambo lake. La ala ma la ta'lamunahu min sarai, si kwa yale musiyojua katika siri zake. Innama nahnu nahkumu dhahir wallahu yatawalla sarair, sisi tuhukumu dhahiri na Mungu ndiye mwenye kutawala siri. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, asisengenye baadhi yenu kusengenya wengine. Wala yaqul ba'dukum, asiseme baadhi, wasiseme baadhi yenu, fi ba'dhin, kuwahusu baadhi, bidhahri alghaib, ikiwa hawako, ma yakrahu, ambalo yeye alichukia, almaqula fihi dhalika, kusemwa hilo, an yuqala lahu, kuambiwa yeye, fi wajihi, mbele yake. Ulitukialo hutaki kuambiwa, wewe usiambie watu. Ndipo Mungu akauliza swala, ayuhibbu ahadukum, hivi apenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maitan, kula nyama ndugu yake ikiwa amekufa? Qalu, wote wakajibu, nakrahu dhalika, twachukia. Fakarihtumuhu, naam, hilo mtalichukia. Kwa hivyo qala fadhalika fattaqullah, kwa hilo basi mcheni Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa samaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa sikitiko, mwenye huruma, kuhurumia watu. Ndipo hapa aya ya kwanza katika sura ambayo tumeianza leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wailul likulli humazatin lumaza. Kwa tafsiri ya kwanza tuliyotafsiri, adhabu kali itamthubutikia kila mwenye kuramba vishogo, msengenyaji, kila mwenye kusengenya, mwenye kuwaibisha watu na kuwakashifu watu na kuashiria watu kwa macho yake na kwa ulimi wake. Hii ni aya ya kwanza, wailul likulli humazatin lumaza Tutaangalia wiki inayokuja akipenda Mwenyezi Mungu tukiwa hai. Huwa wailul likulli humazatin lumaza, masema alladhi jamaa malan. Tutaangalia mzunguko wa vitabu kwa yule ambaye anakusanya mali na kuhisabu tu saa zote, kumesemwa nini katika vitabu vya tafsiri. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله حمتني،
حمتني غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي.
إن القرآن أنيس،
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
ذاتي
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
معجزة خالدة ما أعظمها من كلماتي، من الرحمن علينا بكتاب من رحماتي.
معجزة خالدة ما أعظم،
أعظمها من كلماتي، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.